Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi hii inayoitwa Fungu la Kukosa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na msimulizi naitwa AnkoJ_ pale Instagram. Andika tu kwa Kiswahili AnkoJ utanipata. Katika sehemu iliyopita, ndoa ya Zakaria na Nusrat ilikuwa imeingia doa. Mtafaruku ulitokea. Je, nini kitakachoendelea? Lakini kumbuka wakati huo yule bidada Rehema alikuwa ameshafanya ndumba zake kwa babu mkali ya mboga. Masikini ya Mungu, Zakaria, Zakaria, nini kitamkuta? Tuungane pamoja katika sehemu ya 7 ya simulizi hii. Karibu. Shoga. We acha tu. Yule mganga nimemvulia kofia. Kumbe nilikuwa na wasiwasi ya bure tu. Ilikuwa ni sauti ya Rehema aliyezungumza akiwa ameketisha makalio yake juu ya ndoo iliyokuwa iko wazi. Hakuwa akizungumza peke yake Rehema, bali alikuwa akizungumza na shoga yake wa siku zote, Sikitu, aliyekuwa amekalia juu ya kibao huku akiwageuza geuza kuku waliokuwa kwenye karai la mafuta lililoinjikwa juu ya jiko la makaa ya moto. Ushapata majibu eh? Sikitu alihoji huku macho yake yakiwa bize kwenye lile karai ili asije akatoa maboko. Nakwambia, yani chap chap tu majibu yameshapatikana. Imekuwaje? Amekufuata huyo Zakaria? Hajanifuata shoga. Jana bwana saa 8 za usiku. Naangalia katika kimeo changu. Si unajua sikubadilisha laini mimi. Basi simu yake inaingia. Nikajiuliza ni kweli ama naota. Saa 8 hii mume wa mtu. Nikasema wacha nipokee. Ilikuwaje? Huku safari hii Sikitu akigeuzia na uso wake kwa shoga yake Rehema na kumtazama. Alikuwa yuko tayari kabisa, ameshahakikisha ya kwamba kuku mule kwenye karai walikuwa hawaungui. Nikapokea bwana. Sindo nikasikia mtoto wa kiume analalamika. Oh, sijui anaumia juu yangu. Anajua alifanya kosa kuniacha. Anataka kunifuata tena usiku ule ule. Ukamwambiaje kwa hiyo? Nimwambie nini? Nimwambie nini mwenzangu? Zaidi ya kujifanya na mimi naringa sasa. Nikamkatia simu. Hivyo tangu asubuhi akinipigia na kata. Wewe, kwa nini sasa unamfanyia hivyo? Najua kashanasa, nataka nimpe kaeka kidogo na yeye. Angalia, usije ukampoteza mtoto wa watu. Ghafla simu ya mkononi ya Rehema ilianza kuita. Aliitoa kwenye mfuko wa kijora chake alichokuwa amekivaa. Alipoitazama, alijikuta akiacha tabasamu huku akiutazamisha uso wake kwa shoga yake Sikitu. Tena huyo hapa anapiga. Nani huyo, Zakaria? Ndiyo. Mpokelee tumsikie. Mwache kwanza. Bwana Rehema, hebu mpokele mwenzio. Kama kuteseka tu kateseka vya kutosha. Mwache endelee kidogo ili afahamu ya kwamba mwanamke wa Uswahilini haachwi. Ukimwacha tu unajiacha mwenyewe. Sio vizuri bwana. Mpokele mwenzio. Ndipo Rehema alipoamua kuipokea simu hiyo. Niambie, alizungumza Rehema baada ya kuipokea simu hiyo, huku akiweka sauti ya nje ili shoga yake naye asikie.
Mbona unanifanyia hivi jamani Rehema? Napiga simu haupokei. Natuma jumbe nazo haujibu. Kosa langu nini lakini?
Sauti ya Zakaria ilisikika ikilalamika kama mtoto mdogo vile.
aliyekuwa akihitaji kitu fulani kutoka kwa mama yake. Kosa lako ulijui? Hukumbuki ulivyonipiga mpaka nikachanika? Umesahau ulivyonidhalilisha eh? Eti leo nauliza kosa langu nini?
Sio hivyo Rehema. Unajua kila kitu kinaongeleka. Mimi nipo tayari kukupa chochote kile, kurudi kama mwanzoni. Kweli tena Rehema.
Rehema alionekana kugonganisha mikono yake na Sikitu baada ya kauli hiyo kutoka kwa Zakaria kupenya masikioni mwao. Huyo mkeo je, utamweka wapi?
Mke gani Rehema? Mimi nishamwacha. Mke wangu kwa sasa ni wewe.
Mimi? Si ulinipa talaka tatu wewe?
Kwani talaka ndo nini? Kwanza siku zile wala sikuandika, nilizungumza tu. Tunaweza tu kuishi hivyo hivyo. Iwe isiwe, wewe bado ni mke wangu Rehema.
Hapana bwana, mimi namuogopa mke wako.
Rehema mke wangu. Mke wangu gani ambao unamzungumzia? Nimeshamwacha. Tena nimemwandikia talaka kabisa. Niamini kwamba nakupenda wewe. Niambie upo wapi, maana nimekuja hapo kwenu, nimekuwakuta tu wazazi wako wamenitimua. Hawataki kabisa kuniongelesha. Pendo na Maua na Neema nao sijawaona.
We Zakaria. Upo kweli nyumbani?
Ndio nipo hapa kwenu. Huu mti ulio mbele ya nyumba yenu hapa ndo nipo mimi.
Mungu wangu, Mungu wangu. Zakaria, kwa nini lakini umeenda nyumbani bila kunishirikisha?
Ningekushirikisha saa ngapi wakati simu zangu wala hukuzijibu?
Wewe, hebu nisubiri hapo hapo nakuja. Alizungumza Rehema huku akikata simu na kuonyesha kuchanganyikiwa. Sikitu, mbona sasa ishakuwa balaa? Balaa la nini? Wewe umemfanyia dawa au umesahau? Ndo mambo yanavyokuwa hivyo. Hapo bado. Si unamwona yule jamaa akija hapa akinikosa na nitafuta kama mwizi. Basi ndo dawa hizo babu, upo? Sikitu, ngoja kwanza niende nyumbani. Alizungumza Rehema huku akizipiga hatua za haraka haraka kuondoka eneo lile. Hapo bado eh? Na ninavyokujua wewe, mbona utachezea kichapo? Maana mwanaume hatotaka ujinga. Alizungumza Sikitu maneno hayo kumsindikiza shoga yake Rehema huku akiachia na ucheko fulani hivyo akimbea mbea. Rehema hakujibu wala hakusimama. Alitembea mwendo haraka haraka ambao hakuwahi kabisa kuutembea tangu kuumbwa kwake akielekea nyumbani kwao alipozipata taarifa ya kwamba Zakaria yupo huko. Aliziendeleza hatua hizo huku akijiongelesha ongelesha mwenyewe. Kauli kubwa aliyokuwa akiizungumza ni kumsifia tu babu Mkalia Mboga aliyefanikisha swala ambalo kwake lilikuwa ni ndoto. Basi bana, Rehema alifanikiwa kufika mahali ambapo Zakaria alikuwa akiengesha gari lake mara zote alipokuwa akija nyumbani kwao. Na kweli macho yake yalishuhudia gari hilo ambalo lilikuwa ni uthibitisho 100% kwamba Zakaria alikuwa mgeni wake nyumbani kwao. Mungu wangu, alijisemea Rehema huku akishika kifua chake mara baada ya mapigo ya moyo wake kuanza kumwenda mbio. Alisimama karibu na gari hilo na kuitoa simu yake mfukoni. Alizitafuta namba za Zakaria na kuanza kumpigia.
Samahani, hauna salio la kutosha kupiga simu hii ili kukopa mkopo wa muda wa maongezi.
Akaiondoa simu yake sikioni na kuikata. Hata maelezo hayo yalikuwa bado hajakwisha. Alizishusha pumzi zake Rehema kwa nguvu na kuirejesha mfukoni simu hiyo. Alianza kuzipiga hatua ndogo ndogo kuelekea nyumbani kwao, huku mapigo ya moyo wake Rehema yakiwa hayapo sawa kabisa. Alipochomoza tu chumbani kwao, mtu wa kwanza kumwona alikuwa ni Zakaria. Alikuwa ameketi kwenye mizizi ya mti mkubwa wa mwarobaini ulio mbele ya nyumba yao. Mungu wangu, alijisemea Rehema huku akizipiga hatua kumwelekea Zakaria. Baada ya hatua chache, alifanikiwa kumfikia Zakaria.
Wewe. Zakaria ambaye alikuwa akisinzia aligeuka baada ya masikio yake kuipokea sauti hiyo, huku akivutwa shati. Jamani, Rehema wangu. Alilipuka Zakaria kwa furaha huku akimsogelea tayari kwa kumkumbatia. Rehema akamzuia. Zakaria, unafanya nini sasa? Acha utoto huo. Huone kama nipo nyumbani? Kwani kuna mtu unamwogopa? Kuna ambaye hajui mimi na wewe tulivyo? Tupoje Zakaria, wakati tayari ushanipatiaga talaka tatu? Talaka wapi wakati nimezungumza tu Rehema? Hakuna sehemu niliyokuandikia talaka. Kwa hiyo wewe bado ni mke wangu. Kama wewe unaogopa, wacha mimi nitazungumza mimi mbele ya baba yako na mamako. Haya, twende. Alizungumza Zakaria huku akiudaka mkono mmoja wa Rehema na kuanza kumkokota kuelekea naye ndani. Rehema alijaribu kumzuia Zakaria asifanye hivyo alichokuwa amekusudia kukifanya, lakini ilishindikana. Zakaria alidhamiria kuingia naye mpaka ndani. Waliingia ndani walipomkuta mzee Madobe akiwa amejipumzisha kwenye mkeka sakafuni. Mzee, aliita Zakaria huku akimtingisha tingisha mzee Madobe baada ya kuchuchumaa karibu yake pale kwenye mkeka alipokuwa amelala. Mzee Madobe aliyafumbua macho yake, akajiinua na kuketi kitako huku uso wake akiwa ameukunja kwa hasira. Wewe unatafuta nini humu ndani? Alizungumza mzee Madobe huku akimtazama Zakaria kwa macho yaliyojaa ukali. Baba, kuwa tu mpole kwa sababu hata ukiwa mkali haitoweza kubadilisha lile nililokueleza hapo awali. Nimemfuata mke wangu. Mzee Madobe aliganda kwa muda akimtazama Zakaria usoni kabla kuanza kuzungumza kwa ukali. Mke? Mke gani uliyemweka hapa wewe? Mke wangu huyu hapa Rehema. Rehema binti Madobe. Mzee Madobe alinyanyua uso wake kutazama alipokuwa binti yake. Rehema mwenyewe alikuwa amesimama karibu na mlango huku akiwa ni mwingi wa wasiwasi. We Rehema. Abe baba. Wewe ndo umemwita huyu kinyago hapa aje anikosee adabu mimi? Rehema alibaki kimya akichezea chezea tu vidole vyake vya mikono yake kwa uoga kweli kweli. Sina kuuliza wewe. Baba, lakini huyu ni mume wangu, nampenda. Zakaria alitikisa kichwa ishara ya kauli hiyo ya kwamba ndio. Madobe yule mzee akauangazia uso wake pembeni huku akionyesha kukasirika kweli kweli, kisha akaurudisha tena kuutazamisha alipokuwa mtoto wake Rehema. We unasemaje? Nampenda mume wangu. Ama kweli ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni. Sio huyu aliyekutoa ngeo na taraka akakupa huyu, si ndio huyu? Lakini baba, una uthibitisho wowote wa kwamba mimi nimemwandikia kwa maandishi nilimpatia talaka mke wangu? Kelele wewe. Napozungumza na binti yangu nataka ukae kimya, ngedere wewe. Hapana baba, mume wangu anasema kweli, hakunipa taraka. Na wewe mpumbavu, kwanza nyamaza. Unaongea upuzi gani wewe? Baba, mimi nampenda. Kama mimi ni baba yako, nasema hapana. Haiwezekani. Huyu aliyekuacha kwa taraka tatu leo aje kurudie, sitaki nimesema. Nasema mimi nikiwa hai hilo halitoka litokee. Labda nife. Zakaria akajiinua na kusimama. Aligeuza uso wake kumtazama Rehema mara baada ya kusikia akimuita. Ilibidi amsogelee. Rehema akasogeza kinywa chake karibu na sikio la Zakaria na kuanza kumnongoneza. Zaka, kama una hata 50,000 mpatie, mambo yatakuwa sawa.
Mzee wangu ni mtu wa vyombo sana. Zakaria aliacha tabasamu. Kweli bwana, alipompatia 50,000 mzee Madobe. Hapo mzee Madobe alikuwa mpole, utasema sio yeye aliyekuwa analeta kauzibe. Akamruhusu kabisa Zakaria mchukue mke wake aondoke naye. Na hata alipoulizia kuhusu mama, mzee Madobe aliwahi kwa kumwambia, wewe hebu nenda bwana, nitampa tu taarifa. Basi Zakaria akamchukua Rehema pamoja na binti yake na kuianza safari ya kurejea nyumbani kwao wakiwa watu wenye furaha kweli kweli. Mahaba ndani ya gari hilo yalikuwa ni motomoto, bila kujali kama kulikuwa kuna mtoto, wala hawakujali kabisa kama wako barabarani. Waliachiana makisi wazi wazi, unaambiwa. Yule mtoto Pendo aliyeketi siti ya upande wa nyuma alibaki akiwatizama tu wazazi wake. Walifanikiwa kufika nyumbani kwa Zakaria wakiwa tayari wameshapitia sehemu walipopata chakula cha mchana. Na bila hata kujiwazia, wakamwacha Pendo sebuleni akitazama TV, kisha wao wakazama chumbani. Huko kilichoendelea ilikuwa ni kufuru mtupu na mbiwa. Kila mmoja alibaki mtupu na kumruhusu mwenzia ukague mwili wake kama vile kuna kitu kilikuwa kimepotelea katika mwili huo. Siku zote walizokuwa wamekaa mbali wakizifidia kwa kupeana mahaba motomoto. Baada ya masaa mawili ya shughuli hiyo nzito, kila mmoja alikuwa hoi hapo kitandani. Zakaria japo alikuwa yuko hoi kitandani, lakini bwana mkubwa wake alikuwa amegoma kabisa kubwaga manyanga. Alikuwa amesimama wima tayari kwa kuendelea na kazi hiyo. Rehema alipotupia tu jicho lake kwa bwana mkubwa huyo, alifanikiwa kumwona. Akaacha tabasamu kabla ya kuamua kumsogelea. Baby. Naam. Vipi, umechoka? Leo nina haki ya kuchoka. Sio kwa vitu hivi ulivyonipa leo. Mbona ulikuwa unanibania sana vitu kama hivi wakati kumbe Mungu amekujalia utamu wako kabisa yani. Au kuna kitu umeniwekea wewe? Kauli hiyo kutoka kwa Zakaria ilimkumbusha Rehema kuhusiana na kitendo kile alichofanyiwa na babu mkalia mboga pale shoga yake alipomwambia kwamba hilo alilolisikia kutoka kwa Zakaria ndiyo matokeo yake. Aliachia tabasamu Rehema huku akiusogeza mkono wake kwenye dubwana la Zakaria lililokuwa likipumua pumua kwa hasira ya kuendelea kuralua kitumbua cha nazi. Vipi, nikupe tena? Sio la kuuliza hilo. Alikidakia kinywa cha Rehema na kuanza kujipatia naye romance kadhaa za mate katika kinywa hicho. Wakati hilo likiendelea, bwana mkubwa naye hakuweza kuvumilia, alijikuta akizama moja kwa moja kisimani. Shughuli ikaendelea. Siku tatu baadaye, nyumbani kwa mzee Mtandika, majira ya saa 2 za usiku. Mume wangu, huyu mtoto inabidi tufanye jitihada za haraka sana aondokane na hii shida, la sivyo tunaweza tukamkosa. Si unajua hali aliyokuwa nayo, hataki kabisa kuwa kwenye msongo wa namna ile. Kwani bado hataki kula? Anakula, lakini sio kama inavyotakiwa. Muda wote anamwaza huyo mtalaka wake akidai kwamba aitiwe. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya wazazi wawili wa Nusrat, mzee Mtandika na Bi Msando, wakijadiliana kwa pamoja kuhusiana na hali ya binti yao Nusrat ambaye tangu aachike amekuwa mtu wa mawazo tu. Mimi nafikiri huu ndio wakati mzuri wa kumtafutia mwanasaikolojia, la sivyo tutampoteza mtoto na mjukuu aliye tumboni. Ujue mimba changa inahitaji matunzo kuliko hata ile kubwa, eh? Kabisa mume wangu. Hebu nikamwone kwanza. Baada ya kauli hiyo, alizianza hatua kuelekea katika chumba cha binti yao huyo. Ni kweli bana, mzee huyu alipoingia katika chumba hicho baada ya kupiga hodi, alimwona Nusrat akiwa amepiga magoti huku mikono yake ameitengeneza kwa staili ya kuomba dua, akiwa ameketi kitako sakafuni alipotandika mkeka.
huku machozi yakimbubujika, maskini ya Mungu. Mzee Mtandika uchungu ulimkamata baada ya kumwona binti yake wa pekee akiwa katika hali hiyo. Akajishtukia machozi yakimdondoka, ilibidi ayafute. Nusrat, aliita kwa sauti iliyojaa utulivu sana. Nusrat alikatisha alichokuwa akikifanya na kugeuza uso wake kumtazama baba yake. Alifuta machozi yaliyokuwa yametapakaa usoni kwake kwa kutumia sehemu za nyuma za kiganja cha mkono wake wa kuume. Mzee Mtandika alisogea taratibu na kumfikia pale binti yake alipokuwa. Alichuchumaa karibu yake. Nusrat.
Abe.
Hapana, usilie. Hupaswi kulia binti yangu. Kabisa kabisa. Usilie kabisa. Huku akijiketisha chini yule mzee na kukichukua kichwa cha binti yake na kukikumbatisha kifuani mwake. Nusrat ndo alizidisha kilio ambacho awali alikuwa amekibana bana. Lia mwanangu, lia. Lia. Maana baada ya hapa sitaki tena nikuone ukilia wala ukiwa katika huzuni mwanangu. Lia mpaka mwisho wako uishe. Nusrat alizidisha kulia. Alilia kweli kweli, na baba yake alimwacha tu alie mwanae. Alilia mpaka kaona inatosha, akanyamaza. Umeshatosheka? Mzee Mtindika alimwachia swali hilo binti yake akimtazama usoni, kichwa chake kikiwa bado kifuani mwake. Nusrat hakujibu chochote zaidi ya kuzivuta vuta tu kamasi zake. Sasa sikia binti yangu, dunia hii imeumbwa na wanaume wengi sana, na uzuri wa Mungu wetu ameumba wanaume wema kwa ajili ya wake wema kama wewe binti yangu. Kuna njia nyingi sana Mwenyezi Mungu anazifanya ili kukunasua katika mikono ya wale wasio wema. Naamini kabisa hii ni njia mojawapo. Wewe ni binti yangu, sina binti mwingine, na wala wewe hauna baba mwingine, na haitokuja kutokea uwe na baba mwingine kamwe. Kumbuka unavyoumia, sisi wazazi wako ndo tunaumia zaidi. Yeye ataoa mwanamke mwingine na atakusahau. Iweje sasa wewe usimsahau?
Baba, siwezi baba.
Hapana, usiseme hivyo binti yangu. Utakuwa hauwezi kweli. Wazazi wako tulijitahidi kukulea katika mwendo wa kumjua Mungu. Basi tumia maarifa ya Mwenyezi Mungu kujikinga na shari na jambo lolote lile baya juu yako, na umwombe Mungu akuletee mume bora. Hakika Mungu anajibu maombi ya kila anayemwomba kweli.
Baba, kinachoniuma ni kwa nini aniache mimi bila sababu, alafu siku inayofuata mrudie mwanamke ambaye alishamwacha kwa talaka 3. Baba, naumia.
Wewe hizo taarifa amekupa nani?
Amenipa mwenyewe Zakaria. Alinipigia simu na kuniambia amemrudia huyo mtalaka wake na hataki tena nimsumbue.
Kwani huyo mtalaka wake alishaolewa akaachika?
Hakuolewa.
Ila amemrudia.
Ndiyo.
Unaona sasa, huyo mwanaume ni mshenzi. Mwenyezi Mungu amekutenganisha naye mapema kabisa kabla hata hajakuletea matatizo makubwa. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuondosha katika tatizo hilo. Mshukuru sana binti yangu Mwenyezi Mungu, mshukuru sana Mungu. Unanielewa? Haya, acha tena kulia. Kama unaamini nguzo ya sita ya imani ambayo ni kuamini kadari za Mungu, basi ndio hii. Inabidi umwamini yeye, ndiye aliyepanga litokee hili. Sawa binti yangu?
Sawa baba.
Naam.
Wanasema maneno ni sumu, yanaponya na yanaua. Maneno hayo ya mzee Mtandika sio kwamba tu yaliponya, bali yalienda kupoza kabisa vidonda vya binti yake Nusrati, vidonda vilivyopo ndani ya moyo wake. Kama ni mgonjwa aliyeishiwa nguvu, basi sindano ya Diklopa ndiyo iliyotungwa katika moyo wake. Akajikuta akipata nguvu Nusrat ya kukubali yalikwisha tokea. Alimwahidi baba yake ya kwamba ataendelea na maisha yake bila kuwa na huzuni tena. Atajaribu kumtoa Zakaria kidogo kidogo katika moyo wake hadi hapo atakapotoka mazima. Mzee Mtandika alifurahi sana kusikia maneno hayo kutoka katika kinywa cha binti yake mpendwa, na akamwahidi kumuonesha upendo na ushirikiano katika kulifanikisha hilo. Upande wa pili wa penzi la Zakaria pamoja na Rehema bwana liliendelea, japo wazazi wa Zakaria walilipinga kweli kweli. Zakaria hakuelewa hata wazazi wake hao waliomwambia ya kwamba hawatokanyaga nyumbani kwake mpaka hakikishe amemtimua Rehema. Lakini Zakaria hakujali kabisa. Aliona kauli ile ya wazazi wake ni ya kawaida ya kuto kukanyaga pale nyumbani kwake. Zakaria aliamua kuwaacha wazazi wake na yeye akiendelea kuishi maisha yake na Rehema wake. Siku zilizidi kusonga. Miezi ilitimia miezi 6 sasa ilikuwa imeshaweza kupita. Wanasema sikio la kufa halisikii dawa, na tabia mtu ni kama ngozi ya mwili, ni ngumu sana kuibadili. Japo Rehema alipata kila alichokihitaji kutoka kwa Zakaria, ila tabia yake ya awali ya kutembea na mwanaume mwingine nje ilirudi. Alimfuata Po kwa madai ya kumchamba ya kuwa alimkataa kwa sababu alikuwa hana maisha. Basi maisha kwake yamerejea upya kabisa kama awali, ambapo anakula kuku kwa mrija na soda kwa umma. Hilo lilikuwa ni kosa alilolifanya Rehema kwa mwanaume, hasa Po. Po kusikia maneno hayo, akaamua kuitumia nafasi ya kumwomba msamaha. Haukuwa msamaha wa kidhati, ila tu alilenga kupata visenti vyake, kwa sababu alifahamu vyema ya kwamba Rehema alikuwa katika himaya ya mtu mwenye pesa, Zakaria. Bwana bwana. Na kwa udhaifu wa Rehema pamoja na ujinga, alijikuta akikubali kumsamehe Po na kuendeleza penzi lao kama hapo awali. Po akawa anajichumia tu pesa vile anavyotaka. Kituo cha kukutana hakikuwa kingine bali ni mule mule ndani nyumbani kwa Zakaria. Tena safari hii unaambiwa Rehema wala hakuwa akimwogopa binti yake aliyekuwa nyumbani tu asipelekwe shule yoyote. Alikuwa akiingia na Po wake wakati Pendo akiona kabisa live. Na Pendo alibaki kimya akiendelea kutazama TV, ambapo ndicho kilichokuwa kiliwazo chake cha kila siku hata pale alipobaki mwenyewe ndani humo. Sababu ya Pendo kuto kupelekwa shuleni haikuwa Zakaria kujua kuwa sio binti yake, bali ilikuwa ni Rehema mwenyewe. Rehema alimkataza Zakaria asimpeleke shule Pendo, kwa kuwa kufanya hivyo alikuita ni kupoteza pesa, ni bora hizo pesa zibaki kwake. Zakaria hakuwa na sauti kwa Rehema. Lolote alilolisema Rehema basi lilikuwa ni sheria ndani ya nyumba hiyo. Hivyo swala hilo alikadhalika lilitekelezwa na Zakaria. Pendo alibaki nyumbani huku pesa za shule akipatiwa Rehema ambazo alikuwa akizitumia hovyo hovyo bila malengo. Lakini mbali na Po, Rehema alikuwa akitembea na mwanaume mwingine ambaye ni mume wa jirani yake anayeishi katika nyumba ya kawaida kabisa. Namna Rehema alivyoanzisha mahusiano na mwanaume huyo ilikuwa ni kama utani utani tu. Siku moja Rehema alipokuwa akikatiza katika uwanja wa nyumba hiyo isiyokuwa na ukuta, alimwona jamaa huyo akisugua meno yake huku akiwa amejifunga taulo pekee. Baada ya kusalimiana, jamaa akaingiza maneno ya kichochezi, ili hali alikuwa akifahamu kabisa ya kwamba Rehema alikuwa ni mke wa jirani yake. Akamuita, "Jirani yangu, jirani, naona mambo sio mabaya bwana." Rehema akasimama na kugeuka kumtazama jamaa huyo akiwa ni mwingi wa tabasamu. Rehema akamuuliza yule jamaa, kwa nini unasema hivyo? Jamaa akasema, we mwenyewe si unaona hapo, tuoneane huruma basi. Huruma? Huruma gani tena jirani? Jirani, anafaidi kweli bwana jirani yangu, si mzigo huo. Mzigo gani bwana, mauzauza tu. Mimi nakwambia bwana, una mzigo kweli kweli jirani yangu, mpaka mate amedondoka hapa. Jirani wewe,
Suna mke wewe?
Ninaye, lakini hana rangi, hana mzigo kama kwako jirani.
Jirani, una vituko wewe.
Ah, sio vituko bwana, fanya basi kama ni bembe mara moja moja, sio mbaya.
Utabembeaje jamani jirani?
Kweli vile ujue, wewe ni mzuri sana. Yaani hapa tunaongea basi tu, lakini viungo vyangu vyote vishakariri kwamba wewe ni kiboko yangu. Ah, usicheke jirani, mimi nazungumza ukweli mwenzio.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Twende ukanipatie basi mzigo.
Mke wako kwani hayupo?
Ah, ametoka na wiki sasa hayupo.
Kwa hiyo kwa sababu yeye hayupo ndo unataka ugumu wako umalizie kwangu eh?
Ah, jirani, sio hivyo bana, mimi nakuelewa kweli tangu muda.
Twende kwangu bwana.
Mumeo uko si yupo?
Wewe nimekwambia twende kwangu. Kwani unamtaka mume wangu, unataka mzigo wangu?
Ah, mzigo wako. Ile sije kawa mume wako awepo nikapigwa shaba bure.
Hapana, siwezi kufanya hivyo jirani. Kwani tuna ugomvi?
Hapana.
Basi twende.
Naam, huku akizipiga hatua kurejea kwake akasahau kabisa ya kwamba kulikuwa kuna mahali akihenda. Jamaa akatazama huku na kule, na kwa kuwa mtaa huo nyumba nyingi zilikuwa ndani ya fensi isipokuwa ya kwake tu, hivyo hakumwona mtu yoyote hapo nje. Vilevile akiwa na toro lake alianza kuzipiga hatua kumfuata Rehema baada ya kusukutua kinywa chake na kuacha mswaki pale pale chini. Akaendelea kumfuata hadi walipozama chumbani. Kilikuwa chumba alichokitumia Rehema mwenyewe pamoja na Zakaria. Jamaa alikuwa na wasiwasi kweli kweli. Japo alipokuwa ameingia mpaka chumbani humo, lakini bado hofu ilikuwa imemtawala. Na bahati ilikuwa kwake bana. Pendo wakati huo bado alikuwa amelala chumbani kwake, hivyo hakuonana na mtu yeyote yule zaidi ya Rehema mwenyewe. Rehema alifanikiwa kumrudisha kwenye ukawaida na kumpatia kile alichokuwa anakitaka. Rehema yeye lengo lake kubwa la kukutana kimwili na jamaa huyo lilikuwa ni kuhakikisha sifa alizokuwa akizipokea kutoka kwa Zakaria kuhusiana na maungo yake, je, zina ukweli? Mara ya kwanza alipomsikia Zakaria akimsifia maungo yake baada ya kukutana naye, alijua inawezekana tu ni zile dawa alizowekewa zilimlenga yeye. Lakini alipokutana na Po pia alisikia maneno hayo hayo, ndipo akajiaminisha ya kwamba ile dawa aliyoingiziwa na babu Mkalia Mboga huenda ilimtengenezea utamu kwa kila mwanaume atakayekutana naye. Ndipo Rehema hapo alipoamua kumpatia na jamaa huyo. Jamaa alipojileta tu akapewa kiwepesi kabisa, ili Rehema apate uthibitisho kama kweli, je, utamu huo aliokuwa nao ulikuwepo kwa yeyote ama Po zilikuwa na fiksi tu za kumbembeleza bembeleza apate pesa. Ni kweli bwana, hata baada ya kumaliza kumshughulisha jamaa akapokea sifa kama zile alizokuwa akizipokea kutoka kwa Zakaria pamoja na Po.
Bwana wewe mwanamke, kumbe wewe mzuri tu. Yaani wewe ni mzuri so nje mpaka ndani aise. Ni moto moto. Leo nimekubali kumbe hizi mambo bwana zinatofautiana eh?
Kwani ndio mara yako ya kwanza kutoka nje ya ndoa?
Hapana, nimeshatoka kama watatu hivi, wawili watatu hivi, lakini hakuna cha utofauti nilichokipata ambacho kwa mke wangu sikuwahi kukikosa. Ila kwako aise noma. Yaani kuna utamu utamu fulani hivi, sijui nyuki nyuki kama asali asali, mtekenyo mtekenyo, so mtekenyo, ni balaa. Kweli jirani anafaidi.
Rehema aliacha tabasamu kabla ya kufunua midomo yake na kuzungumza.
Kwa unasemaje? Utakuwa unaufuata utamu kila siku?
Kila siku, kila saa, kwa gharama yoyote. Tena tusikutane hapa. Unajua leo nimeweza tu kuudiriki mchezo kwa sababu tu ya utamu wa hili jambo. La sivyo ningeshindwa kutokana na hofu.
Sasa hofu ya nini wakati mume wangu hayupo?
Sisi wanaume hatutabiriki. Oho.
Kwa hiyo utanipeleka wapi?
Hata gesti.
Ha? Hapana, labda ndani kwako.
Tutaangalia basi, hakuna shida.
Walijikuta wakizama tena raundi nyingine. Basi msikilizaji, hivyo ndivyo mahusiano yao yalivyoanza na kujikuta Rehema akiwahudumia wanaume watatu tofauti kwenye maumbile tofauti na mtindo tofauti. Na jamaa namna alivyokuwa akitaka sifa, basi alikuwa akimweka Rehema mitindo migumu ambayo hata mkewe hakuwahi kuiweka. Rehema aliendelea na hali hiyo huku maisha yalizidi kusonga mbele na miezi ilizidi kukatika.
Pia aliendelea kumpelekesha Zakaria ambaye chochote alichokuwa kihitaji basi alikuwa akitekelezewa tena kwa uharaka sana. Chezea mkaria mboga wewe. Usiku mmoja hivi, Rehema na Zakaria walikuwa wapo kitandani baada ya kumaliza shughuli zao muhimu za kimahusiano. Mume wangu. Naam. Alafu unajua najisikia raha unavyoniita kwa jina hilo.
Kweli?
Kweli kabisa. Yaani nasisimkwa mwili, najikuta nikisimama kila sehemu.
Una matatizo wewe.
Kwako wacha tu niwe nayo hayo matatizo.
Muone kwanza. Basi sikia nilichotaka nikwambie.
Ehe, nakusikiliza.
Kuna mdogo wangu binamu, nataka nimlete hapa awe anaishi hapa.
Wa kike au wa kiume?
Jamani, wa kiume. Kwa nini umeuliza hivyo?
Nimeuliza tu, si unajua wewe mke wangu ulivyo mtamu. Kwa hiyo asija katokea yeyote akauona utamu wako akanibia.
He, jamani, sasa huo utamu atauonaje wakati nimekutunzia wewe tu mume wangu? Unahisi mimi malaya?
Hapana mke wangu, usijasema hivyo.
Kumbe una maana gani?
Alizungumza Rehema huku akijionyesha kuchukia na kujinyanyua kitandani kabisa alipokuwa amelala na kujiketisha. Msikilizaji, hivi kweli huyu ni binamu au kuna kitu kingine kinaletwa hapo ndani? Hatujui. Ngoja tuone katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Fungu la Kukosa. Msimulizi inaitwa Anko_J_ pale Instagram na mtunzi ni Hans Maslin kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana nasi, lakini pia unaweza kuipata simulizi hii kwa haraka zaidi kupitia SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Huko simulizi hii imeshafika mpaka mwisho kabisa. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari yetu ya simu ya 0677062012.